Yako.
Tayari.
Muda wote
Ona tayari.
Taratibu sasa.
Babu tumepolola mwanangu. Da.
Tuone. Unaona?
Angalia ya moto hii.
Aka mwanangu aka. Kadogo lakini kana uzito. Aka kama sio gramu 1, basi gramu 1 na pointi 1 hivi na kitu yani. Hebu kaangalie kazito.
Pointi 6 bwana.
Hebu tuone masaa.
Ah, wewe pointi 6 wapi na wewe?
Pointi 6 hichi mimi.
Gramu hiyo.
Wewe sisi ndo tunajua haya mambo. Gramu 1.1 hii.
Ah.
Unaona sasa?
Unabisha? Nakwambia serious. Check eti huu mzigo.
Tena pa live ila jua nini? Ule mwamba ni mzuri. Sio tusivunje leo.
Tuvunje kesho kwa sababu leo twende tukatanulie tu kidogo, kesho asubuhi tuwai.
Saa 12.
Ah, mimi nitakuja saa 11 bwana.
Saa 11 unaongeaga hivyo hivyo.
Sema unajua nini?
Unaongea tu.
Yaani kule bei bwana nunua bei ya chini sana.
Kwani ananunua pointi shilingi ngapi?
Pointi 6,000.
6,000 wapi wewe? Sasa bora twende tukauze soko la dhahabu kule.
Kule ni 10 mimi nakwambia washikaji.
Sasa ndio soko la madini huko.
Ah, kumbe ndo nazungumzia kule kule.
Basi saa moja tufunge sasa.
Kafunge kwenye lizi ya tuondoke. Umeweka lizi?
Akaangalia usio akapoteza afu tena upande wa pili.
Hamna baba, hii tayari ishafungwa mkono salama kabisa.
Inaeleweka.
Sema ndo hivyo.
Nasomeka.
Sema yule digala naye yule. Ah, una ushaksi yule? Wanaenda kaangalia. Mimi nilimwambia yani lazima Shaksi pale apaone.
Sasa amepanaje mwanangu wakati tumekubaliana sasa kesho asubuhi ndio tunavunja.
Mimi nijua sababu ndio maana amekuja huku.
Ah, sema anazingua. Kila siku anakuja yeye tu mizigo mwanangu.
Labda tusubiri majibu kutoka kwa mshikaji.
Oya, kavunja pale pale kwenye mwamba.
Eh?
Kavunja pale pale kwenye chungu.
Naomba nisikie ndugu yangu. Mimi na wewe tumefanya vitu vingi sana. Umepata matatizo nimekusaidia. Tumesoma wote, tumecheza wote. Tumefanya vitu vingi sana. Lakini hili swala liko kisheria. Mimi nimetumwa. Mimi naomba utakapomaliza mambo yako, nitakapomaliza upelelezi wangu, lazima ukaitumikie kesi yako ya mauaji. Naomba uniahidi kwamba utafanya hivyo.
Katika hali hiyo inavyokuja itakavyotokea, nitampatia miwani, atakuwa anavaa miwani pamoja na kumpatia dawa.
Ndio. Okay. Okay, tunashukuru sana dokta, kwa sababu hata hiyo hali yenyewe jinsi ilivyomwanza sisi wenyewe tunashangaa ilikuwa ni ghafla sana.
Na mimi
Hivyo tunakushukuru sana dokta.
msijali, nitawasaidia
Asante sana.
Asante.
mkitumia wakati
Asante.
Tukimaliza hapo tunaelekea kuchukua hizo dawa.
mtaenda hapo dirisha dawa kupata hivyo vitu.
Sawa.
Asante.
Shida.
Twende.
Twende.
Wini, twende muda bwana. Bado unabeba tu tabebeje? Twende bwana.
Baba, kuna kitu natafuta.
Twende bwana, muda umeenda bwana.
Kuna kitu mama ameniagiza ndo maana.
Ah, ushaanza habari za mamako. Ah.
Baba, mimi mama atanisema.
Wakasi. Tuchukue hii hapo.
Hey, sinikwambia mimi. Hii hapa hii.
Hii mwanangu mimi siitumia afu haiko poa, achana nayo hiyo. Tuchukue ile pale cha Mikola.